Mungu akitaka kuinua maisha ya mtu, anaanza na ufahamu wake.
When God wants to raise somebody's life, he starts with his mindset.
Roho huwa yupo, lakini anatembea na level ya akili ya mtu.
Spirit is there, but he works the level of your understanding.
Huwezi kuwa na level ya kawaida, huwezi kuwa na akili ndogo kabisa, alafu Roho wa Mungu akakutumia kiwango cha juu sana.
You can't have a normal understanding. You can't have a normal IQ. And the Spirit of God can use you in a great ways.
Hakuna kitu kama hicho.
That can never be.
Na maana yake ni hii.
And this is the meaning.
Siku moja jaribu kuangalia kitu hiki, na niliwahi kuwaeleza kanisa kwamba kwenye mfumo wa maisha tabia ina nguvu sana
One day, start to look like this. And I've spoke to church. In the forms of life, character's greatness more than IQ.
kuliko akili. Tabia ina nguvu kuliko akili.
Character more than IQ.
Kuna wakati akili inakuzuia usifanye kitu fulani, lakini tabia inakuingiza kwenye tukio.
Sometimes IQ can hold you. You cannot do something, but character can push you to do that thing. I'm telling you, you don't understand me.
Hamjanielewa ninachosema? Na kama hunielewi katika hili, niliwahi kuwapa mfano kwamba chukua kahaba mzoefu, sema haleluya, au mchukue malaya mzoefu, alafu uchukue na mtumishi wa Mungu, alafu wafungie chumba kimoja kwa muda wa miezi mitatu.
And if you don't understand this, and I've given an example, you can take a prostitute. You can use an prostitute and the minister of God, and you can work them in the one room for 3 months.
Kila mmoja achukue tabia itakayomfaa kwenye maisha, na wakitoka utajua nani ameshinda kwenye tabia.
And one of them took the character to his own life. And once they left the place, you know who is going to overcome that character.
Hamjanielewa?
You didn't understand me.
Mchukue kahaba, mfungie na mtumishi unayekutana naye Mbezi stendi wapi barabarani anahubiri, alafu wafungie sehemu moja, alafu wajifunze tabia mule ndani.
Take a prostitute. You can lock with a minister of God in the same room. You can lock them in the same room. And they can learn one character.
Siku wakitoka, nikuulize swali, yule kahaba atakuwa amejifunza tabia ya mtumishi au mtumishi atakuwa amejifunza tabia ya kahaba?
Once they've gone out, I will ask you, that prostitute, she will learn the character of the minister, or the minister will learn the character of the prostitute.
Yaani hivi vitu msiviangalie kimzaha, msiviangalie hivi kimzaha.
This thing, don't take it in a normal way. Don't take it in an ordinary way.
Niliwaambia siku moja, mimi nilikuwa sijaokoka, nilikuwa na akili zangu timamu.
I've spoke one day. I was not born again. I was just having my own normal ways.
Ndio maana Mungu aliponiita amenileta kwenye level hii kwa sababu ya zile akili nilizokuwa nazo mapema.
That's why God when called me, He brought me in this level. Because of that IQ, I grew with